Ni siku ya Jumapili ya tarehe 9 Novemba mwaka 2025. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzima ya leo. Na hii hapa ni Penalty ya michezo ndani ya Akiza TV. Tunasonga mbele ambapo mechi hapo jana ziliweza kucheza mechi takriban mbili za ligi kuu Tanzania bara, ambapo mechi ya kwanza ilikuwa ni kati ya Singida Black Stars na Namungo FC, Singida Black Stars na Pamba Jiji, ambapo mechi iliweza kumalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1, Namungo 1 na Singida Black Stars 1, Pamba Jiji 1 na Singida Black Stars 1. Lakini pia kuna mechi nyingine ambayo iliweza kuchezwa na Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania, JKT Tanzania na Simba Sports Club, mechi iliweza kumalizika kwa Simba kuweza kumtandika JKT Tanzania bao 2-1, ambapo mabao ya Simba Sports Club iliweza kufungwa na Wilson Nangu pamoja na Jonathan Sowah. Wilson Nangu ndiye aliibuka man of the match ya jana kati ya JKT Tanzania dhidi ya Simba Sports Club. Lakini mechi leo zitaweza kuendelea takriban mechi mbili, ambapo kutakuwa na mechi kati ya kwanza, mechi ya kwanza itakuwa ni kati ya KMC hawa Kinondoni Municipal Council dhidi ya Yanga Africans, ambapo mechi itaweza kuchezwa majira ya saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa KMC. Mechi nyingine itakuwa ni kati ya Namungo FC itaweza kuwakaribisha Azam FC kule Ruangwa mjini Lindi majira ya saa 1 kamili za jioni, ambapo mechi itaweza kuchezwa hivi leo tarehe 9 Novemba mwaka 2025, mechi ya ligi kuu Tanzania bara. Tusonge mbele na msimamo mzima ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa hivi leo tarehe 9 Novemba mwaka 2025, ikishafika majira ya saa 12 ambapo itaweza kubadilika, ambapo mechi zikishachezwa Yanga na KMC pia Azam FC na Namungo FC matokeo yatabadilika kutokana na timu hizi kuweza kucheza. Kuna ambaye atakayepanda, kuna ambaye atakayeshuka. Tuendelee. Simba Sports Club ni wa kwanza kabisa ipo kileleni akiwa na point 9 na amecheza mechi 3. Anayefuatia ni Pamba Jiji amecheza mechi 6 na ana jumla point 9 vile vile. Anayefuatia nafasi ya tatu ni Mbeya City kutoka kule mjini Mbeya amecheza mechi 6 pia na ana point 8. Anayefuatia nyuma ya Mbeya City nafasi ya 4 ni Mashujaa FC kutoka kule mjini Kigoma na wenyewe amecheza mechi 6 na wana jumla point 8 vile vile. Anayefuatia nafasi ya tano ni Yanga Africans. Yanga amecheza mechi 3 na ana jumla point 7. Singida Black Stars nafasi ya sita amecheza mechi 3 na ana jumla point 7 vile vile. Anayefuatia nafasi ya saba msimamo mzima ligi kuu Tanzania bara ni JKT Tanzania. Hawa JKT na wenyewe wamecheza mechi 6 na wana jumla point 7. Anayefuatia ni Fountain Gate nafasi ya 8 na wenyewe wamecheza mechi 6 na wana jumla point 7. Anayefuatia ni Tanzania Prison. Tanzania Prison nafasi ya 9 msimamo mzima ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa hivi leo tarehe 9 Novemba mwaka 2025 na nafasi ya 4 hiyo akiwa amecheza mechi 4 na jumla point 6. Tanzania Prison nao nafasi ya 9. Nafasi ya 10 tunaenda kule mjini Morogoro na Mtibwa Sugar nafasi ya 10 wao wamecheza mechi 5 na jumla point 5 vile vile. Coastal Union wenyewe nafasi ya 11 kutoka kule jijini Tanga nafasi ya 11 amecheza mechi 5 na jumla point 5. Aliyefuatia ni kule Walimazabibu wa Dodoma Jiji nafasi ya 12 wana mechi 6 na wamecheza na wana jumla point 5. Nafasi ya 13 tunasogea kule Ruangwa mjini Lindi na nafasi ya 13 hawa Namungo FC wamecheza mechi 5 na jumla point 5. Anayefuatia nafasi ya 14 ni Azam FC wana rambaramba wa matajiri wa Chamazi wamecheza mechi 2 pia wana jumla point 4. Nafasi ya 13 wa mwisho hawa kabisa ni TRA United amecheza mechi 3 na ana jumla point 3. Anayefuatia mwisho kabisa ni KMC Kinondoni Municipal Council nafasi ya mwisho kabisa amecheza mechi 5 na ana jumla point 3. Endapo KMC vile wakaweza kufunga anaweza kusogea hadi nafasi ya kama ya nafasi ya 10 hivi au ya 9. Pia itategemea na matokeo ya kati ya Azam FC na Namungo FC itakavyokuwa. Lakini pia Young Africans endapo leo ataweza kufunga KMC inaweza kusogea nafasi ya kwanza kabisa akiwa na jumla ya point 10, atakuwa amemzidi Simba point 1. Lakini tofauti wa Simba na Yanga, Yanga atakuwa na amemzidi Simba mchezo mmoja, ambapo Simba amefunga mechi zote ambazo amecheza, lakini Yanga ameshacheza mechi takriban 3 na ameweza kusare moja, akifunga akicheza leo atakuwa amecheza mechi ya 4. Hii hapa ni Akiza TV. Pia nakukumbusha usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, pia kulike, kushare na comment ili wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinakujia katika channel zetu na taarifa nyinginezo. Asante.